Ni Jumamosi nyingine tena kama kawaida yetu ifikapo saa 1 kamili katika ITV. Kipindi hewani ni Airtel Fursa, na kama kawaida yangu ninakukaribisha wewe mtazamaji, mfuatiliaji wa Airtel Fursa. Katika wiki iliyopita ndani ya mwendelezo wa Airtel Fursa katika msimu wa kwanza, tuliwaonyesha maendeleo ya vijana kutoka Mwanza ambao walishikwa mkono na Airtel Fursa pamoja na mkoa wa Arusha. Hivyo basi, katika wiki hii tutaendelea na mmoja kutoka mkoani Arusha, halafu tutaenda katika mkoa wa pili ambao ni Mtwara, ambako huko nako Airtel Fursa ilifanikiwa kuwashika mikono vijana wajasiriamali. Pia tunataka tujue wanaendeleaje. Hivyo basi, wewe ambaye ni mtazamaji wa Airtel Fursa, tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wakati tunaanza na Arusha.
Jina langu naitwa Godlisten Regnald Kimaro, mimi ni mjasiriamali wa uchomeleaji vyuma. Kilichonifanya nikaamua kuingia kwenye shughuli ya vyuma ni kulingana na hali halisi ya maisha ilivyo, maana vijana tumekuwa wengi ni wavivu, na ukija ukiangalia ni ugumu wa maisha kutokana mimi sikubahatika kuendelea kusoma. Kwa hiyo baba yangu akaamua tu kunitafutia kazi kama nilivyokuwa nimeelezeaga mwanzo, nikaamua kujihusisha na shughuli ya vyuma. Na nilipitia kwenye ofisi nyingi za watu binafsi kwenye baadhi ya makampuni mpaka leo na mimi nimekuwa na ofisi yangu.
Uwezo wake mkubwa na uvumilivu ndivyo vilivyomfanya aweze kuhimili changamoto zilizokuwa zikimsonga yeye kama kijana mjasiriamali mpaka pale Airtel Fursa ilipomuona na kumshika mkono kwa kumpa vifaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na jenereta. Je, ni changamoto gani ambazo Godlisten alikuwa akipambana nazo?
Changamoto nilizokuwa nikizipata mimi kama kijana, kama mjasiriamali, kuna baadhi ya mashine nilikuwa zinakuwa ni ngumu kuzipata kama generator, welding machine. Kama pale kazi inapokuwa ziko nyingi, naweza nikawa labda kazi nikagawana na vijana wenzangu, kwa hiyo mashine tulikuwa tukitumia kwa tunatumia mashine moja. Changamoto nyingine na ambazo nazoendelea kuzipata mimi ni usafiri. Kwa hiyo kama kuna baadhi labda naenda kununua chuma labda huko juu Moshono pana umbali, au aidha pale mahali napokuwa labda nafanya shughuli zangu, labda nataka labda nibebe labda dirisha labda au milango labda nataka niweke kwenye usafiri labda nitembezee kwa wateja wangu. Kwa hiyo huwa inakuwa inaniwia vigumu kidogo. Kwa hiyo nakuja kujikuta kwa ule muda ambao unataka kuwatembelea vijana na ni wateja wangu, unatumia muda mwingi kutumia labda usafiri wa kukodisha.
Licha ya kwamba Airtel iliweza kumshika mkono kijana mjasiriamali Godlisten, lakini haikuwa mwisho wa changamoto zake. Kama Waswahili wasemavyo, kipato kikubwa zaidi huongeza matumizi. Hivyo haikuwa tofauti kwa Godlisten. Changamoto ya tatizo la umeme iliongezeka na kumfanya ashindwe kufanya biashara yake vizuri.
Najua ni wengi watakuwa wananishangaa ni kwa nini fundi leo anafagia, ni kutokana na uhalisia wa umeme unavyotusumbua. Kwa hiyo ukija ukilinganisha Arusha yetu umeme umekuwa ni wa shida sana. Kwa hiyo kazi zinakuwa ni ngumu. Kama sasa hivi kazi tunazo, lakini umeme ndo unakuwa unatusumbua kulingana na hali halisi ilivyo ya umeme. Najua ni maeneo mengi sana umeme utakuwa unasumbua, lakini Arusha imekuwa ni kikwazo sana zaidi. Kwa hiyo muda mwingine huwa sisi tunafanya kazi usiku. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba nafanya hizi shughuli ndogo ndogo tu kama vile usafi, kuandaa tu mazingira. Kama ukitokea tunaweza tukafanya kazi, usipotokea basi muda mwingine tunakuwa tunafanya usiku. Kulingana na Airtel kweli waliniwezesha kunipa vitendea kazi, ila kuna changamoto nilizozipata kulingana na kazi yangu kuwa ngumu, ni kwamba vingine viliungua, vingine navyo vyenyewe vinakuwa vinashindwa kulingana na kazi yangu, vinashindwa kufanya kazi kulingana na kazi yangu kuwa ngumu.
Changamoto ya umeme ilisababisha baadhi ya mashine ambazo Airtel Fursa ilimpa Godlisten kuungua ama kutokufanya kazi kabisa. Hali hii ilifanya kazi zake kuwa ngumu na kumfanya ashindwe kufikia malengo yake. Lakini siku zote kwenye changamoto ndiko kwenye mafanikio. Godlisten aliweza kupata ongezeko la wateja baada ya kuonekana kwenye Airtel Fursa.
Wateja wameongezeka asilimia kubwa sana, maana wateja ambao wanakuja kwangu ni wengi, kulingana na wengi wameniona, unaona. Kwa hiyo na wengi wale ambao walikuwa waniamini, wengi wanazidi kuniamini. Kwa hiyo mimi naishukuru sana Airtel, maana wameninyanyua na pia yenyewe ndo nazidi kujulikana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Kwa hiyo hata biashara zangu nazo yenyewe zimekuwa sio mbaya sana,
Baada ya kazi yake kuonekana na kupata umaarufu katika jamii yake, kazi ziliongezeka, ingawa ilikuwa vigumu kumaliza kazi za wateja kwa sababu ya changamoto alizokuwa nazo.
maana changamoto naipata ni kubwa sana. Kulingana na vile vyombo vingekuwa labda generator linafanya kazi, at least ningezipunguza punguza kidogo, kwa hiyo ingelikuwa wanazidi kuendelea kunikubali, maana asilimia kubwa wengine wanakuwa wananikimbia.
Kijana Godlisten kutoka Arusha ndiye kijana ambaye anatufungia mkoa wa Arusha na wale wajasiriamali wetu wote ambao tuliwawezesha katika mkoa huo. Licha ya changamoto mbalimbali ambazo amekumbana nazo, lakini bado hajakata tamaa. Hivyo basi, kama ilivyo ada ya Airtel Fursa, kuzidi kumshika mkono kijana huyu ili aweze kufikia ndoto zake, na kama ambavyo umemsikia, bado hajakata tamaa, bado ana ndoto ambayo anataka aifikie. Hivyo basi, kuwa pamoja nasi ili kujua baada ya hapo Godlisten atafikiaje ndoto zake. Tukiacha mkoa wa Arusha, Airtel Fursa ilibahatika na kufanikiwa kuwashika mkono wajasiriamali kutoka Mtwara. Vijana hawa ambao wanaamini pia wana ndoto za kuzifikia. Wanaamini kwamba kupitia Airtel Fursa watafikia ndoto zao, na ndio jambo la kwanza walilolifanya kutuandikia sisi kama Airtel Fursa, tukawafikia na kuwapatia nyenzo. Lakini je, baada ya kuwashika mkono kupitia nyenzo zetu, je, wamefikia wapi? Wanaendeleaje? Jumuika pamoja nami kusikiliza na kuangalia maendeleo ya vijana hawa kutoka Mtwara, tukianza na mdada Priska ambaye yeye anajishughulisha na saluni ya kike. Ana yapi ya kusema kuhusiana na muendelezo au maendeleo yake baada ya Airtel Fursa kumshika mkono? Je, wewe ni mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako? Wakati ndiyo sasa. Airtel Fursa inakuwezesha kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24 kufikia ndoto zako. Kamata fursa. Tuelezea kuhusiana na maisha yako, kuhusu biashara yako na kuhusu changamoto mbalimbali unazokumbana nazo kupitia njia zifuatazo.
Tuma SMS kwenda namba 15626 au tutumie barua pepe kupitia airtelfursa@tz.airtel.com. Pia unaweza kutuandikia kupitia kurasa wetu wa Facebook, Twitter au kupitia tovuti yetu ya www.airtel.com. Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Baada ya kuona maendeleo ya vijana wetu kutoka mkoa wa Arusha, sasa ni wakati wa Airtel Fursa kujua maendeleo ya vijana wetu ama wajasiriamali wetu kutoka mkoani Mtwara. Nikukumbushe wewe ambao unatazama Airtel Fursa, tulibahatika kuwasaidia vijana wawili ama kuwashika mkono vijana wawili. Namzungumzia Priska ambaye yeye anajihusisha na saluni, na vile vile tulimshika mkono Abdalla ambaye yeye ni msindikaji wa korosho. Kwa sasa hivi huyu ni Priska kutoka Mtwara na haya ndiyo alionayo.
Naitwa Priska, ni mkazi wa Mtwara mjini, ni mjasiriamali wa mambo ya saluni. Nashukuru Airtel kwa kuniwezesha kunipa vifaa vya saluni kama dryer, stima, hita ya maji, kwa sababu mwanzoni nilikuwa sina na nilikuwa na changamoto kubwa sana. Wateja wangu walikuwa hawapati vitu vyote. Sasa hivi nashukuru nimepata vitu vyote na wateja wangu wanakuja kwa wingi na wanakuja kwa wingi na wanafurahia huduma zangu. Mara ya kwanza nilikuwa na changamoto, nilikuwa sina vifaa vya kisasa vya saluni. Kwa hiyo walipokuja wameniwezesha, wamenipa vifaa vya kisasa. Sasa hivi changamoto za vifaa vya kisasa imeniishia.
Priska Alishikwa mkono na Airtel Fursa kwa kutatuliwa changamoto ambazo zilikuwa ni kikwazo katika maendeleo ya biashara yake, na hivyo vifaa alivyopewa vilimwezesha kupata ongezeko la wateja wake.
Nashukuru kwa vifaa vya kisasa ambavyo wamenipa, vimeniongezea wateja, kwa sababu mtu anaweza nikamfanyia kitu, umebeba dryer wapi? Ananiambia nimebeba dryer kwa Priska. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanaongezeka kufuata vifaa vya kisasa ambavyo ninavyo, ambavyo mwanzoni walikuwa hawaji kwa sababu nilikuwa sina. Wakiulizia hamna wanapita, wakiulizia hamna wanapita, ila wakiulizia ni vipo, wanakaa wanafanya huduma. Hata siku zingine siendi. Mtu kama akiniambia nakuja asubuhi kusuka.
Kutokana na kipindi cha Airtel Fursa kurushwa hewani kila Jumamosi, hii ilikuwa ni sehemu ya kufanya biashara ya Priska kupata wateja wengi.
Hii ndo moja ya vifaa ambavyo wamenipatia Airtel Fursa. Kwa hiyo sasa hizi wateja wangu wameongezeka kwa wingi kwa sababu huduma wanaifurahia na naifanya vizuri na wanapata kila huduma. Kwa hiyo sasa hivi changamoto tena zimeongezeka zingine, sehemu imekuwa ndogo, vifaa vimekuwa kidogo. Kwa hiyo sehemu watu wakija wanakuwa wengi mpaka panakuwa patoshi, na vifaa tena ambavyo walinipatia mwanzo vimekuwa kidogo kwa sababu watu inakuwa wanapenda huduma yangu na wanakuja kwa wingi. Kwa hiyo mpaka wasubiriane nini, na sehemu inakuwa ndogo, mtu anaweza kukuta pamejaa sana akaona hapa pana watu wengi, lakini ni kwa sababu ni sehemu ni ndogo, ila ingekuwa ni ya kujitanua ni kubwa. Kwa hiyo changamoto zangu sasa hivi ni sehemu ndogo na vifaa vimekuwa vidogo. Kuongezeka la wateja kwa kingine kimesaidia kwa sababu watu walikuwa wananiangalia kwenye TV, kwenye taarifa habari, kwenye kipindi. Kwa hiyo mtu anajua saluni hii iko sehemu fulani, wameona kwenye kipindi. Anasema saluni hii iko sehemu fulani, kwa hiyo wanakuja kwa wingi kwa sababu wengine wameona kwenye TV habari zangu, kwenye taarifa za habari, wengine wananiambia kabisa wameona Facebook sijui. Kwa hiyo wanakuja kwa wingi kwa sababu wamekuja wameona kwenye mitandao mbalimbali. Kwa hiyo na hapo changamoto tena zinaongezeka pia.
Lakini licha ya Priska kuwa na changamoto na mafanikio mbalimbali, je, ana malengo gani ya baadaye?
Malengo yangu ni kuwa na kuongeza saluni, niwe na saluni kubwa zaidi ya kisasa kama hivi, ila iwe kubwa kwa sababu wateja wangu hapa saizi ni panakuwa padogo kwa sababu washaongezeka kwa wingi. Ila kutokana na changamoto ambazo nilizieleza hapo mwanzo sitaweza kwa haraka haraka. Kwa hiyo nawaomba Airtel Fursa waweze kunisaidia niweze kuwa na sehemu kubwa zaidi, yani ambayo ni sehemu ya frame ambayo ni kubwa zaidi na vifaa, kuniongezea vifaa zaidi ili wateja wangu waweze kufurahia vizuri huduma yangu na mimi nifanye kazi kwa kujitanua zaidi. Nawashukuru sana Airtel, waendelee kunishika mkono mpaka pale ninapotaka kufikia malengo yangu.
Huyo ni Priska kutoka Mtwara. Lakini kabla tujatoka Mtwara, bado tuna mjasiriamali mwingine anayejulikana kwa jina la Idi, ambaye yeye anajihusisha na ubanguaji wa korosho, na kupitia Airtel Fursa alishikwa mkono na nyenzo mbalimbali. Lakini je, Idi ana yapi ya kuongea kuhusiana na Airtel Fursa na maendeleo yake binafsi hasa katika kufikia ndoto zake? Ungana nami tukimsikiliza Idi kutoka hapa hapa Mtwara. Je, wewe ni mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako? Wakati ndiyo sasa. Airtel Fursa inakuwezesha kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24 kufikia ndoto zako. Kamata fursa. Tuelezea kuhusiana na maisha yako, kuhusu biashara yako na kuhusu changamoto mbalimbali unazokumbana nazo kupitia njia zifuatazo.
Tuma SMS kwenda namba 15626 au tutumie barua pepe kupitia airtelfursa@tz.airtel.com. Pia unaweza kutuandikia kupitia kurasa wetu wa Facebook, Twitter au kupitia tovuti yetu ya www.airtel.com. Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Huyo ni Priska kutoka Mtwara. Lakini kabla tujatoka Mtwara, bado tuna mjasiriamali mwingine anayejulikana kwa jina la Idi, ambaye yeye anajihusisha na ubanguaji wa korosho, na kupitia Airtel Fursa alishikwa mkono na nyenzo mbalimbali. Lakini je, Idi ana yapi ya kuongea kuhusiana na Airtel Fursa na maendeleo yake binafsi hasa katika kufikia ndoto zake? Ungana nami tukimsikiliza Idi kutoka hapa hapa Mtwara.
Kwa majina naitwa Idi Abdalla Chilumba, ni mjasiriamali wa ubanguaji wa korosho ambaye niko hapa Mtwara mjini, najishughulisha shughuli ya ubanguaji wa korosho. Hapo mwanzo kabla sijafikiwa na Airtel, nilikuwa ni mjasiriamali ambayo bado sijawa mjasiriamali rasmi yule ambayo wa kujulikana kwamba huyu ni mjasiriamali. Kwa nini nasema hivi? Nilikuwa kwanza natumia nyenzo duni za ubanguaji wa korosho, nilikuwa sina elimu ya ujasiriamali, lakini baada ya Airtel kunifikia mimi kama kijana wa ujasiriamali, Airtel imeweza kuniwezesha kunipa elimu ya ujasiriamali, imeniwezesha kunipa nyenzo za kubangulia korosho, imeweza kuniwezesha kunipa vifungashio vya korosho. Sina budi kuishukuru Airtel kwa kitendo ambacho wamefanya kuwafikia vijana, na naomba Airtel isiishie hapa, izidi kuangalia kama sisi wajasiriamali, na sio mimi, tuko wengi vijana ambao wanahitaji huo msaada wenu, hiyo idea yenu ambayo mmeplan Airtel. Kwa hiyo naomba muwafikie vijana zaidi ya sisi ambao mmetufikia.
Kama kawaida ya Airtel, ilikuwa na dhamira ya kupunguza tatizo la ajira kwa vijana nchini. Idi, kama vijana wengine wa Airtel Fursa, aliweza kushikwa mkono na kukabidhiwa zana tofauti tofauti kwa ajili ya kufanyia kazi katika shughuli zake za ubanguaji wa korosho.
Kwanza kabisa naishukuru Airtel kwa kitendo ambacho wamefanya kwa kuwezesha kunipa vifungashio hivi vya kupekea korosho. Kama mnavyoziona hizi korosho, nimetumia vifungashio ambavyo wameniwezesha Airtel Fursa na pamoja na mashine ya kufungashia korosho, tofauti na mwanzo. Mwanzo nilikuwa na nyenzo duni ambazo nilikuwa inanilazimu natumia kibatari kuweza kupeki hizi korosho zangu. Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu nimewezeshwa mashine ambayo unaweza ukaconnect kwenye umeme ukaweza kupekia hizi korosho na kuniwezesha kufanya shughuli yangu kwenda kiurahisi tofauti na mwanzo. Sababu mwanzo nilikuwa natumia nyenzo duni kama vile mshumaa na kibatari, lakini sasa hivi nimeagana na kibatari na mshumaa na naendelea kutumia vyombo vya kisasa kama unavyoiona hii mashine na korosho zangu hizi ambazo nimepeki kabisa kwa quality ya kimataifa kutumia hii mashine pamoja na lebo zangu hizi mnazoziona. Kabla ya Airtel, ina maana kwamba mimi nilikuwa hata sina wazo la kuweka lebo, lakini Airtel ilivyonifikia ikanipa elimu, akaniambia kwamba lebo ni muhimu katika bidhaa yako. Nikaamka nikatengeneza lebo, sasa hivi bidhaa yangu iko na lebo.
Kutokana na mafunzo ambayo Idi aliyapata kutoka Airtel Fursa, yaliweza kumjenga na kumkuzia biashara yake, kitu ambacho kilimfanya aweze kuboresha biashara yake hasa kwenye sekta ya mauzo.
Na jingine ambalo na sina budi ambao kuwashukuru Airtel, hawakuniachia hapo baada ya kunipa hivi vifaa. Walinipeleka moja kwa moja darasani. Airtel Fursa ilinipeleka darasani kupata mafunzo ya ujasiriamali, ambapo mimi kipindi cha mwanzo nilikuwa sina ujuzi wowote kwamba mjasiriamali anatakiwa awe vipi, mjasiriamali anatakiwa awe na bajeti ya aina gani, nahitajika mimi kama mjasiriamali niingie wapi ili niweze kupata mikopo, nahitajika niweke akiba gani ili niweze kuendelesha biashara yangu, nataka niwe na mpango wa biashara. Hivyo vitu nilikuwa sivifahamu kipindi cha mwanzo. Ina maana kwamba nilikuwa mbumbumbu kabisa. Ila sasa hivi baada ya Airtel kunipa hii elimu, ina maana kuna kitu kichwani mwangu sasa hivi. Yaani ninavyomaanisha kuna kitu kwamba kuna vitu viko kichwani kuhusu masuala ya ujasiriamali. Kwa kweli sina budi kuishukuru Airtel kwa 100% kwa hilo. Kwa kweli nawapongeza sana Airtel kwa hilo. Sambamba na hayo, Sina budi kuishukuru Airtel na nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kuishukuru Airtel. Kitendo cha kunitoa mimi kwenye TV, kunionyesha mimi kwenye TV kazi zangu, ina maana nimekuwa kimasoko sasa hivi. Ina maana wateja mbalimbali sasa hivi wananitafuta. Baada ya Airtel mimi kunionyesha kwenye TV, ina maana kwamba watu walikuwa wanifahamu kwamba mimi nafanya shughuli gani, niko wapi, nafanya nini. Ina maana baada ya Airtel mimi kunifata, kunitangaza, kunionyesha kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, wateja wananifata, wateja wananipigia simu, nimejitangaza kimasoko. Kitendo cha Airtel kunitoa hapa kunipeleka Dar es Salaam, ina maana kwamba nimejitangaza, nimepata muda kwenda kutafuta masoko mwenyewe, nimefahamiana na watu mbalimbali, na watu wananipigia simu sababu hizi bidhaa zangu kama unavyoziona zina lebo, zina contract. Ina maana kama mteja mmoja akinunua bidhaa yangu, ina maana kwamba wamewatangazia zaidi ya wateja 10. Kwa hiyo sina budi kuishukuru Airtel kwa hili, na watu sasa hivi wananitafuta katika simu, wanahitaji bidhaa zangu. Kama unavyoiona hii bidhaa yangu, hii bidhaa yangu ina lebo kama unavyoiona. Hii lebo ina contract na namba ya simu. Kwa hiyo Airtel inavyoitangaza hii biashara yangu, inavyoiona katika TV, watu inavyopata fursa ya kwenda Dar es Salaam, kwenda kuonana na watu mbalimbali, kuonyesha bidhaa yangu, ina maana watu wanatumia hii contract yangu kunitafuta. Bwana Idi, bidhaa yako mzuri, tunahitaji korosho. Bwana Idi, tunaomba korosho za kurosti, tunaomba korosho za kuoka. Kwa hiyo ndio hivyo Airtel jinsi ilivyoniwezesha kujitangaza kimasoko. Nimeweza kupata masoko mbalimbali, nimeweza kupata wateja mbalimbali. Kwa kweli, yani sina hata la kuongea kwa kweli.
Moja ya changamoto ambazo Idi alikuwa akipambana nazo ilikuwa ni ya usafiri, ambayo aliiainisha kwa Airtel ili aweze kupewa msaada. Na Airtel ilimshika mkono kwa kumnunulia vifaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na pikipiki.
Licha ya hapo, sina budi kuishukuru Airtel kwa kitendo ambacho kimenifanyia kwa kunipa usafiri. Sababu ninapozungumzia Airtel kunipa usafiri, nilikuwa napata shida sana kipindi cha mwanzo. Fikiria, nilikuwa natembea mguu kutoka hapa hadi shambani, au na kodi bodaboda 10,000 kwenda shambani kwenda na kurudi, nafika hapa. Pamoja na mtaji wangu ulikuwa mdogo, lakini ilikuwa inanikosti sana kukodi bodaboda kwenda shambani kuchukua korosho. Lakini Airtel ilivyonifikiria mimi baada ya kuja kunitembelea, ikanipa usafiri. Sasa hivi usafiri wangu natumia mafuta lita 2 kutoka hapa mjini kwenda shambani kuchukua korosho. Kwa kweli sina budi kuishukuru Airtel kitendo kilichonifanyia. Naweza kumfikia mteja wangu kwa urahisi, naweza kumfikia mteja wangu akinipigia simu kwamba Idi, tunahitaji korosho labda kilo 2, ninachokifanya nachukua usafiri wangu, naenda kumfikia kwa wakati, naenda shambani kwa wakati kwenda kuchukua malighafi ya korosho. Kwa hiyo sina budi kuishukuru Airtel kwa kitendo hiko ambacho kimenifanyia. Kwa kweli sina la kuongea kwa hilo. Sina budi kuishukuru Airtel kwa kitendo ambacho kimenifanyia hivi. Sina budi, sina la kuongea kwa kweli.
Changamoto ni sehemu ya maisha. Licha ya Idi kufanikiwa kupata wateja wengi, kupata vifaa na usafiri kutoka kwa Airtel Fursa, lakini haya yote hayakuwa kikomo cha changamoto zake.
Mjasiriamali wowote kwenye mafanikio yoyote lazima kuwe na changamoto. Changamoto yangu mimi sasa hivi pamoja na kuniwezesha Airtel, kuna changamoto ambayo nakutana nayo sasa hivi, masuala ya mtaji wangu, msingi wangu ni mdogo sana, sababu soko langu sasa hivi limekuwa juu, wateja wameongezeka. Ina maana mimi sasa hivi siwezi kukidhi mahitaji ya wateja. Ina maana kwamba ninapomaanisha kwamba siwezi kukidhi mahitaji ya wateja, ina maana kwamba kuna hatari ya kupoteza wateja. Ina maana sasa hivi kwa vile nimeshajitangaza na watu na Airtel imenitangaza, wateja wanakuja kwa wingi zaidi kuja kuagizia bidhaa kwangu. Sasa ninapomwambia mteja kwamba ananiagizia bidhaa labda naomba kilo 20 Idi, namwambia kwamba nisubirie baada ya siku 2 au labda korosho zangu hazitoshi. Ina maana pale nimeshampoteza mteja tayari, nimeshapoteza uwasilia wangu wa ufanyakazi. Ina maana kama Airtel imeweza kuniwezesha hivi vifaa, usafiri pamoja na nyenzo, Naomba Airtel iweze kunifikiria ili swala la mtaji, sababu biashara yangu sasa hivi iko slow. Kwa kipindi hichi korosho zimekuwa adimu sana. Kwa hiyo kwa nini zimekuwa adimu? Ina maana mimi ninapoenda kwenda kwa mkulima kwenda kuchukua malighafi, ananiuzia kwa bei ya juu sana. Ina maana mimi kama ningewezeshwa mtaji kwa kipindi hichi, kwa vile korosho sasa hivi wakulima zimeshakuwa tayari kule mashambani. Inakuwa sasa hivi inapoanza korosho kwa nani zinaanza mashambani, ina maana kwamba mimi na uwezo wa kwenda kwa mkulima kwenda kuchukua bidhaa kwa bei rahisi. Pale mimi inaniwezesha hata mteja wangu kumuuzia bidhaa kwa bei rahisi zaidi kulingana ninavyoenda kule kwa mkulima kwenda kuchukua bidhaa kwa bei ya chini, na mteja wangu naweza nikamridhisha. Ina maana kama mimi ningekuwa na mtaji wa kutosha kwa kipindi hichi, ningeenda kuchukua nani malighafi kwa wingi nikasteki ndani nikafanya kama store. Ina maana hata kama pale hizi korosho zinapokuwa zimeshajifungia, msimu umefunga, ina maana mimi na stock yangu ndani. Kazi yangu mimi kubangua korosho, wateja wangu wakinihitaji kwa wakati nachukua tu korosho zangu na bangua na wasambazia wateja wangu. Lakini kwa sasa hivi kitu ambacho nakwama ni mtaji. Mtaji wangu ni mdogo sana na wateja wengi kulingana jinsi nilivyojitangaza, na nashindwa kukidhi mahitaji yangu ya wateja kulingana na soko langu jinsi lilivyotanuka, watu walivyonifahamu zaidi. Ninachoomba Airtel Fursa, kama iliweza kunifikia mimi hapa, kuweza kuangalia changamoto zangu za vifaa ambavyo nilikuwa navitumia, vifaa duni, ikaweza kuniwezesha vifaa vya kisasa, usafiri, kuweza kumfikia mteja kwa wakati, kuweza kwenda shambani kiurahisi. Kwa hiyo naomba kama Airtel mnishike bega kwa bega, naamini kwamba Airtel hamwezi kuniacha hapa hapa nilipo. Huu ni mwanzo, mmekuja awamu ya kwanza na hii awamu ya pili. Naamini hata mtakuja awamu ya tatu kuja kuangalia kazi zangu ninavyozifanya, changamoto zangu nilizokutana nazo. Kama iweza kunitoa kule ilikotoka, ina uwezekano kunipeleka mbele zaidi zaidi hapa nilipo iliponikuta sasa hivi, na kuniweza kuimprove kufikia malengo yangu mpaka malengo yangu yale ambayo ninaweza ambayo nahitaji mimi kwa sasa hivi. Kwa kweli sina budi kuishukuru Airtel, naishukuru sana. Naishukuru sana, sina budi kuishukuru Airtel kwa kweli.
Kabla sijaenda mbali, ni kushukuru wewe ambaye ni mtazamaji wa Airtel Fursa. Shukrani zetu za dhati zikujie wewe kwa kuweza kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wiki ijayo tuna vijana wengine ambao tunatamani tujue wanaendeleaje, kwani Airtel Fursa lengo letu ni kubwa sana, kuwawezesha vijana kufikia ndoto zao. Hivyo basi kupitia ITV Airtel Fursa tutakuonyesha ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua, mpaka pale tutakapohakikisha vijana wetu wanafikia ndoto zao. Na wewe kijana ambaye unatamani Airtel Fursa ikufikie, mawasiliano yetu unayoona katika televisheni yako, basi usisite kutuandikia, kutuelezea kuhusiana na maisha yako. Tungependa kujua na matatizo gani hasa hasa katika biashara zako, changamoto zinazokukumba na zinazokufanya wewe ushindwe kufikia ndoto zako. Mpaka Jumamosi ijayo, mimi naitwa Irene Paul. Usiku mwema na kwaherini.